Leo ni siku nzuri kabisa kwa mashabiki na wapenzi wa soka, hasa tunazungumzia mashabiki wa Young Africans. Leo hii wametangaza kitu kizito kushuka Jangwani, na tumeona jana Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika caption nzito, caption ndefu, lakini ikiashiria kwamba ameuaga uongozi wa Simba na klabu ya Simba, akimshukuru bosi wake Mo Dewji pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba, lakini mwenyekiti Try Again akiwashukuru, lakini pia akishukuru uongozi mzima pamoja na wachezaji wenzake. Rasmi Bernard Morrison anatua Young Africans muda wote anatangazwa, na leo Young Africans wametangaza kupitia ukurasa wao wa Instagram saa 6:02 kwa saa za Afrika Mashariki, saa 6 za usiku, basi watatangaza. Hii itakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 2022, watatangaza rasmi Bernard Morrison kuwa mchezaji wao. Lakini katika upande wa Stephane Aziz Ki wenyewe leo tumeshuhudia Stephane Aziz Ki juzi akiaga klabu yake ya ASEC Mimosas kutoka huko nchini Ivory Coast na kusafiri kwa bombadia kutoka Tanzania, na leo huenda akatambulishwa rasmi kwa sababu mpaka sasa yupo Bongo na anasubiria utambulisho rasmi. Tulisikia afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli akisema kuwa mpaka sasa Stephane Aziz Ki ni mali ya Young Africans, muda wote na wakati wowote anatambulishwa. Na leo tumeona katika kupitia ukurasa wake kupitia ukurasa wa klabu ya Young Africans Instagram wameandika kitu kizito kushuka, wananchi waweke bando saa 6:02 usiku basi watatangaza mchezaji mwingine, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki kutoka Ivory Coast aliyokuwa akichezea ASEC Mimosas ambaye amechukua ubingwa, na Bernard Morrison ambaye alikuwa akichezea klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Lakini make sure kwamba una subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari moto moto na habari zote za michezo na burudani kupitia hapa hapa Hengetv. Hengetv, home of news. News zote za soka utazipata kupitia hapa hapa.